Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, Hemed Suleiman Abdallah, amewapongeza vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Kusini Unguja kwa kuandaa programu maalum itakayosaidia kufanikisha azma ya kukuza ufaulu katika mkoa wa Kusini Unguja. Amesema hayo katika uzinduzi wa programu hiyo maalum ya elimu inayoitwa Kuza Ufaulu Kusini Unguja, ambapo amewahakikishia mashirikiano wadau wa elimu katika mkoa huo kuhakikisha kuwa sekta ya elimu inakuwa bora.
Jambo hili ni kubwa sana, na leo nikwambieni wanakusini, mmeamua kufanya jambo moja muhimu sana. Hili jambo ni la historia na mafanikio yake yatasaidia si leo na kesho, ni milele. Maana ukisaidia kufanikiwa mwanafunzi huyo baadaye ndio anakuja kuwa katika ngazi zetu hizi na zaidi. Leo kusini hali si nzuri. Najua kwenye serikali yetu kuna mawaziri wanne wako kusini na watano wa Jamhuri ya Muungano naibu waziri. Sasa inatia aibu, na viongozi wengine wako wa kusini, wako sijasema. Inatia aibu sana. Kwa nini tunashindwa kuweka mkakati kuwasaidia vijana wetu? Huo ndio ukweli. Tubadilike. Huu mkoa mkubwa, huu mkoa una jambo kubwa sana. Na mimi niwahakikishie mashirikiano kwenye mkoa huu na mikoa mingine yote kuhakikisha suala la elimu linakuwa bora. Mwingine anaweza akauliza, sisi tukitokea wa mwanzo wale wengine watakuwaje? Si atatokea mwingine wa mwisho, si ndio? Maana hilo swala linaweza likaja. Mheshimiwa, kama sisi tukiwa wa mwanzo na mjini wakiwa wa mwanzo na kusini Pemba wakiwa wa mwanzo na kaskazini Unguja wakiwa wa mwanzo na kaskazini Pemba wakiwa wa mwanzo, sasa wa mwisho atakuwa nani? Sawa eh? Tunaweza tukawa sote tuko vizuri. Kwa maana gani? Tunaweza tukapishana tu namna ya ufaulu kidogo, lakini performance ile ikawa iko vizuri.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Kusini Unguja, Mohamed Ali Kawaida, ameelezea lengo la kuanzisha programu hiyo.
Programu yetu hii kwa awali tumeanza na shule tano katika mkoa mzima, yani wilaya ya Kati tutakwenda kuzigusa skuli tatu, jimbo la Uzini skuli ya Bambi, jimbo la Chwaka skuli ya Chwaka na jimbo la Tunguu ni skuli ya Unguja Ukuu. Lakini kwa kule kwetu Kusini Unguja nako tumezigusa shule mbili, shule ya Jambiani kwa upande wa jimbo la Paje na shule ya Makunduchi Kusini kwa jimbo la Makunduchi. Nini tunachokwenda kukifanya sisi kama umoja wa vijana? Tunachokwenda kukifanya sisi kama umoja wa vijana ni mambo makuu matatu. La kwanza, tunakwenda kuhakikisha tunaonesha vijana namna ya kujibu maswali na kuwaonesha maswali mbalimbali ambayo yanajitokeza katika mitihani yetu ya taifa, hususan kidato cha pili na kidato cha nne. Lakini hatutokoma hapo, tutaenda tena mbele kwa kuona namna gani tunakwenda kuwashajihisha vijana wenzetu wanaoendelea na masomo yao katika namna bora ya kwa nini elimu kuliko pesa. Na la tatu, sisi kama vijana tutahakikisha tunakwenda kuwatafutia fursa za kimahitaji, yani vyakula na mambo mengine na mambo yale ya wanawake tunayafahamu, kuona vijana wetu wanasoma chini ya usimamizi mzuri bila ya kuwa na mawazo mengi. Na sote ni mashahidi leo hapa katika kongamano letu hili na uzinduzi wa programu hii zimetoka fedha za shilingi milioni 10. Na mimi ni waahidi vijana wenzangu wa mkoa wa Kusini Unguja na viongozi wetu ambao walioshuhudia zoezi hili, tutahakikisha fedha hizi zinakwenda kutumika kwa matumizi sahihi yaliyokusudiwa kwa vijana wenzetu waliokuwepo huko mashuleni.
Mapema, katibu wa UVCCM mkoa wa Kusini Unguja amesema kuwa mpango huo umetokana na tathmini ya elimu ya mkoa huo usioridhisha kwa miaka miwili mfululizo.
Uamuzi huo wa vikao hivyo wa kuutaka Umoja wa Vijana Mkoa wa Kusini Unguja kuwa na mpango madhubuti wa kuwajengea misingi bora na imara wa kimaendeleo vijana, hasa kwenye sekta ya elimu, bila kujali rangi, dini, kabila wala ukanda wa kiitikadi ya kisiasa. Ulitokana na tathmini ya maendeleo ya elimu kwa mkoa wetu isiyoridhisha katika kipindi cha miaka miwili mfululizo 2019 2020.
iliyotolewa na serikali ya mkoa chini ya simamizi mkuu wa shughuli za serikali kimkoa ambaye ni mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja. Kwa upande wetu kama Jumuiya ya Umoja wa Vijana Mkoa wa Kusini Unguja, ambayo ni taasisi ya Chama cha Mapinduzi ndani ya mkoa huu, umezingatia kanuni yake ibara ya 7 kanuni ndogo 1, 1, 3, 4, 5 hadi 6 na 7, imetambua kuwa jumuiya hii ina jukumu kubwa la kusimamia maendeleo ya vijana hasa wa CCM. Ikaona iko haja ya kushiriki kikamilifu katika kufanikisha mkakati wa serikali ya mkoa wa Kusini Unguja wa kuimarisha ama kukuza tasnia ya elimu ndani ya mkoa wetu.